بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada sala na salam Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ayuha al-ikhwatu al-mu'minuna ibadallah, nastamiru fi durusina min kitabu tauhid. Tunaendelea darsa yetu katika kitabu tauhid, na leo tunaangalia babu qaulullahi taala, kauli yake. Mlango huu unazungumzia kauli yake Allah taala aliposema, falamma atahuma salihan ja'ala lahu shuraka fima atahuma. Falamma atahuma, na zama alipowapa Allah hawa wawili, yani mke na mume, saliha, mtoto mwema, basi jaala, hujalia, humjalia hao mke na mume, lahu, kumjalia Allah, shuraka, washirika, fima, kwa kile kitu ambacho atahuma, amewapa, yani katika yule mtoto ambaye amewapa wao wanamjalia washirika, watafuta watu wengine tena kumkinga na kumlinda. Ndo haya mambo yanaendelea leo. Utakuta hapa kafungwa kiuzi, anakwambia kinga, kafungwa vitu vile vya pwani vile vikorokoro vile pwani vinafungwa, unamlinda. Hii ni shirki inafanywa, na mnamjalia Allah washirika. Al-aya Surat Al-A'raf ya 19. Qala Ibn Hazmi, amesema Ibn Hazmi, ittafaqu ala tahrimi kulli ismin mu'abbadin li ghairi llahi, wameafikiana umma wa Kiislamu huu juu ya uharamu kila jina ambalo lina muabbadin li ghairi llahi, ambalo linaabudiwa linafanywa mja asiyekuwa Allah, kama kusema ka abdi al-amri umri au amri amriwi wa Abdul Kaaba, kama hiyo kusema Abdul Amriwi, Abdul Kaaba, yani mja wa Amri, mja wa Kaaba, wama ashbaha dhalika, na yafanana hivyo. Hasha Abdul Muttalib, ondosha ya Abdul Muttalib. Ya majina kama haya yanachukia, ni haramu, maana yake imetofautiana kama ni haramu kuitwa majina kama haya, kumfanya mja wa kitu kingine. Sema Abdul Kaaba na mja wa Kaaba, Abdul Umriwi unafanya mja wa Umriwi. Wa an Ibn Abbas, na imepokelewa hadithi kutoka Abdullah ibn Abbas qala, amesema lamma taghashaha Adamu, zama aliwaana Adamu pamoja na mkewe, hamalat, akabeba mimba yule mwanamke, yani alivyoingiliana naye manake. Faatahuma Iblis, akawajia wao Iblisi. Faqala, akasema inni sahibukuma, mimi ni kipenzi chenu, alladhi, ambaye akhrajtukuma min aljanna, nilikutoeni kule peponi. Lituti'anani, ili mnitii mimi, au la ja'alna lahu qarnai ibaili ilin, anasema mimi ni rafiki yenu ambayo akharajitukuma, nimekutoeni nyinyi min aljanna, lituti'anani, ili munitii wawili nyinyi kunitii mimi, au la ja'alna lahu, au nitamjalia huyu mtoto wenu qarnai il, nitamjalia awe na pembe mbili za il. Fayakhruju min batnika, basi atatoka huyu mtoto katika tumbo lako, atatoka hali kama hiyo. Anasema fayashquhu, atatoka katika tumbo lako, fayashquhu, basi atakuwa na ashaquhu, atakuwa mtu muovu. Wala fa'alanna, na nitafanya fanya hivyo. Anafanya hivyo yukhawifuhuma, anawahofisha Adam na Hawa. Samiyahu Abdul Harith, wakamwita Abdul Harith. Faabaya, akamwita yeye yule huyu mtoto kwa Abdul Harith. Faabaya, wakakataa wale wawili, yani yeye yule Ibilisi alimuita hivyo.
Kwa hivyo mtoto kwa Abdul Harith akakataa Adam na Hawa an yuti'ahu, wamtii, fakharaja mayitan, basi akatoka yule mtoto alikuwa ni maiti. Thumma hamalat, kisha akabeba mimba nyingine, yani ametoka amekufa, walikataa kumtii, basi akatoka amekufa. Kisha akabeba mimba nyingine, faatahuma, akawajia tena Ibilisi, fadhakara lahuma, akawatajia wale, faadrakahuma hubbul walad, basi kukawadiriki wao kumpenda mtoto. Basi fasamayahu, wakamwita yule mtoto Abdul Harith, wakamwita Abdul Harith, maana yake mja wa Harith, mja wa mkulima. Falidhalika qauluhu, basi hiyo ndio kauli yake, wajaala lahu shuraka fima atahuma, aliposema Allah kwamba wakamjalia Allah mshirika katika kile ambacho Allah amewapa. Sura Al-A'raf ya 195. Hadithi rawahu Abu Hatim, Ibn Abi Hatim, amepokea Ibn Abi Hatim, walahu bisanadin sahihi, na ina hadithi hii sanadi sahihi an Qatada qala shurakaun, amesema shurakau fi ta'atihi, yani washirika katika kumtii yule, walam yakun fi ibadatihi, hakuwa katika ibada ya kumwabudu, lakini kule kumtii tu wamfanya mshirika katika kumtii, kama unavyotii Allah basi akamtii yule Ibilisi. Anasema wala huwa bisanadin sahihi, na ina hadithi vile kwa isnadi sahihi. Ana huyu Abu Hatim kwa isnadi sahihi an Mujahid, kutoka Mujahid, fi qawlihi la in atahum la in ataitana saliha, katika kauli yake aliposema na ikiwa utatupa sisi salihi, qala ashfaqa alla yakuna insanan wa dhakara maanahu an al-Hasan wa Sa'id wa ghairihima. Anasema ashfaqa, yani walikuwa na hofu an la yakuna insanan, asiwe binadamu. Wa dhakara maanahu an al-Hasan wa Sa'id wa ghairihima, akataja maana yake kutoka Hussein, Hasan na Sa'id na wasiokuwa wao wametaja maana hiyo. Hasa fihi masail, ndani yake hii darasa kuna masail mengi. Alula, la mwanzo, tahrimu kulli ismin muabbadin li ghairi llahi, uharamu wa kila jina ambalo litaachwa abdi kuita asiyekuwa Allah. Muabbadin yani likaegemezwa kwa mja wa kitu kingine, kama mfano Abdul Uzza, Abdul Kaaba, Abdul Harith yule alikuja kuleta kama hivi hapa. Kwa hiyo uharamu wa kufanya jina kama hilo. Athani, la pili, tafsiru aya, tafsiri ya aya ambayo tulisoma. Athalitha, la tatu, anna hadha shirku fi mujarradi tasmiya, kwamba shirki hii katika mujarradi wa kuita tu, walam yaksid haqiqatuha, lakini mwenyewe hakukusudia uhakika ule, lakini kwa kuita tu vile basi tayari kishaingiza katika shirki. Rabia, la nne tulojifunza, anna hibatallahi lirajuli albinta sawiya minan na'ami, yani kumpa Allah mja mtu lilbinti, yani lirajuli albinta, kumpa mtu mwanamke, yani binti sawia aliokuwa sawa sawa, minan na'ami, katika neema za Allah. Alkhamisa, la tano tulijifunza, dhakara salaf alfarqu baina shirki fi itaati wa shirki fi ibada, wametaja wema tofauti katika shirki ya taa na shirki ya ibada. Manake pale wamemshirikisha Allah katika kumtii tu yule vile alivyotaka, wakamfuatisha yeye, lakini sio kwa kumwabudu. Inshallah darasa yetu itaisha hapa. Yani tofauti ni shirki zote hizo, lakini kuna shirki ya kumtii kama Mtume swalla sallam alivyowaambia wale Mayahudi wale, alivyowaambia nyinyi mnamshirikisha Allah, wakasema mnaabudia nyinyi, mnaabudia wanazuoni wenu. Akasema sisi hatuabudu. Akamwambia nyinyi hamwatii katika kitu ambacho cha ambacho Allah kahalalisha au akaharamisha, mkawatii.
Na wanahalalisha wa Allah kaharamisha, nyinyi hamwatii, kasema natii, basi hiyo kamba hiyo ndio kuabudu kwao mnapoabudu hivyo. Inakuwa yote ni katika hiyo jamaa ya ibada, hata taa ile katika kuharamisha na kuhalalisha, kama wanavyofanya leo watu wa bid'a wanahalalisha ibada na watu wakawatii katika lile, basi wanafanya shirki. Wajielewe hivyo kwa wanafanya shirki. Insha Allah taala darasa hili tutaishia hapa, tutakuja kuendelea katika kauli yake Allah vile vile, walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna bima kanu ya'maluna. Insha Allah hii darsa ifuatayo biidhnillah tabaraka taala. اليوم نكتفي بهذا، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.